Personal identifier. Wanasema ya kwamba it will be assigned at birth. Sasa wakisema kwamba Maisha Namba ita eliminate vetting, it is not for the current generation. It is for a child who was born in 2024. Eh? Akifika 18, yani 20 40 20 2042, eh?
Yeah. 2032. 2042. Naam.
Ndio huyo mtu mwenye 2042 ndio huyo mtoto atakuwa vetted. But mtu yoyote mwenye hapo katikati hana Maisha Namba, hana unique personal identifier, inamsaidia vipi?
Ataumia.
So inasema kwamba you will be identified at birth. Nyinyi wote mmeshazaliwa, mwenye anasikia issue saizi ameshazaliwa. How will you be identified at birth? You are already not identified. So it is not for this generation. So hiyo itakuwa efficient wakati ambao yule mtoto mwenye alizaliwa 2024 atafika 18. Sisi wengine bado tuko na kizungumkuti ya kujitambulisha, ni kama sisi ni wageni kwa hii nchi hadi 2020, 2042.
Naam. Aya, unajua
Tupatie nafasi msikilizaji sasa.